Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, yeah. Oh, bariki. Oh, yeah. Oh, anatenda. Oh, yeah. Wapi shangwe? Wapi shangwe? Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Yeah, my God is good. Oh. My God is good. Oh, mambo yote sawa sawa. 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 Wapi shangwe? Wapi shangwe? Inua Yesu, inua.
Sema amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Pokea cheo, pokea cheo, pokea promotion, pokea prosperity, pokea uponyaji, pokea kunawiri, pokea amani. Shangwe na vigelegele. Tupigie Bwana wetu makofi mazuri. Waimbaji wetu tuweze kuketi na Bwana aweze kuwabariki kwa kipindi kizuri ambazo kimeweza kupita ama kurudi nyuma yetu. Mtu aseme amen. Nipungie tu mkono wako mahali ulipo. Bwana akaweze kuwabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Bishop Murigi na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninafurahia Bwana kwa sababu ya kuokoa moyo wangu. Mtu aseme amen. Huwa ninafurahianga sana ninapoingia katika nyumba hii, manake ninagundua ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna kila kitu. Mtu aseme amen. Juzi nilikuwa naambia mtumishi mwingine mahali ya kwamba ukitaka yote kubali Yesu. Haleluya. Hebu patia Bwana sadaka mzuri ya makofi katika jina la Yesu. Yesu ambao tunayemwabudu, Yesu ndiyo yote na Yesu ndiyo tosha katika maisha ya Mkristo. Mtu aseme amen. Ninajua ya kwamba siku ya leo wewe ambao uliye hapa na wale wanayenitazama wakiwa mbali, Ninaamini ya kwamba kuna mpango mwema ama kuna jambo Bwana ameandaa kwa sababu ya maisha yako. Mtu aseme amen. Wakati ulipookolewa kuna kitu ulipewa, na hiyo zawadi ulipewa, nataka siku ya leo ukaweza kuifanyisha kazi na ili Bwana akaweza kutenda mambo ya ajabu. Mtu aseme amen. Siku ya leo ama ujumbe wa siku ya leo, nataka niongee kuhusu imani. Imani hata hali ikiwa namna gani, imani hata kama ni kubaya sana, imani hata kama watu wanasema nini kwa ajili yako, kuwa na imani hata kama na hali yako haiko vile unatamania. Kuwa na imani hata wakati situation yako ni mbaya. Mtu aseme amen. Unajua Mungu ambao tunamwabudu, Mungu hujua tunampenda wakati tunapitia changamoto. Bwana hagundui huwa tunampenda wakati tunaishi maisha mazuri. Bwana hagundui tunampenda wakati tunapeleka magari mazito. Bwana hagundui tunampenda wakati tunakula, hata wakati unalala njaa. Hapo ndipo Mungu anajua wale ameitanishwa na wao. Mtu aseme amen. Na siku ya leo nataka tukaweze kumtazama mtumishi mmoja ama watumishi wawili ambao walikataa kuabudu miungu migeni, wakasema ya kwamba tutamwabudu Mungu aliye hai. Mtu aseme amen. Wakati mfalme Nebukadneza amesema ya kwamba wale vijana watatu wachukuliwe na wakatupwe katika moto, manake wamekataa kuabudu sanamu ama kuabudu miungu migeni. Mtu aseme amen. Kabla niingie kwa ujumbe na kuandaa ujumbe wa siku ya leo, utaupata katika kitabu cha Danieli 3 na mstari wake ni wa 8. Na ninajua ya kwamba neno hili linaenda kubadilisha maisha ya mtu. Ninajua ya kwamba neno hili linaenda kubadilisha maisha ya mama aliye hapa. Najua ya kwamba neno hili linaenda kubadilisha maisha ya kijana ambaye yuko mahali hapa. Mtu aseme amen. Manake ni vyema tujue ya kwamba tumeitwa na nani? Ni nani mwenye kutuajiri? Ni nani mwenye sisi? Haleluya. Ni nani mwenye roho yako? Ni nani aliyekupa wokovu? Ni nani aliyekupa kipaji? Haleluya. Ninajua ya kwamba ninaongea na roho za watu ambao sinayegundua ni nani anayesema na wao. Ni nani anayesema na moyo wako kila asubuhi, kila jioni, kunaye unaombaga. Ni vyema kumuelewa hata wakati hali iko namna gani. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Wakati huwa ninatafakari sana habari ya imani, unajua katika neno maandiko inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huwezi guza kama hii spika. Imani huwezi guza kama vile najiguza. Maandiko inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unaamini mambo ambayo hayapo. Unaamini uponyaji na wewe daktari amesema hakuna tiba. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Yaani unaamini uponyaji na daktari amesema huyu mgonjwa hataamuka, lakini unaamini ya kwamba nitaamuka katika jina la Yesu. Hiyo ndiyo imani ambayo naiongelea. Wakati watu wanaongea kinyume chako, wakati watu wanakulaani, hapo ndipo Mungu anajuanga vile wewe na yeye mumeitanishwa, vile utareact. Hiyo reaction ndiyo itaonyesha imani iliyo ndani yako. Mtu aseme amen. Kuna watu wakati wanalala njaa, kuanzia hapo hata omba, pastor, hata nimeiziwa na nguvu, jana sijakula, hata huyu Mungu ninaona amesahau na mimi. Mtu aseme amen. Watu wanaanza kuongea kama watu ambao hawajaelewa baba yao ni nani. Lakini nimetumwa na Mungu nikwambie, baba yetu ako na vyote. Hebu patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Baba yako, wacha nikuambie jina lake. Baba yako ni Sonko, na ukibarikiwa unapigia Bwana makofi mazuri. Baba yako ni Sonko, jameni.
Amen.
Hello. Baba yako ni dokta. Katika madaktari wote, yeye ndiye daktari yule mkubwa. Wakati madaktari wanafika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Hata maandiko inasema ya kwamba mwisho wako ni mwanzo wa Bwana. Sasa Mungu Anaachaga ufike mwisho sasa ili Mungu aingililie. Wakati unaweza hukuagi pamoja na Mungu. Wacha nikwambie kitu kimoja ili niingie kwa ujumbe wangu. Mtumishi wa Bwana, ukafungue neno. Kabla ya kusoma neno hile nikuandae kidogo. Mungu huwa anafanya kazi na watu wawili. Ni vyema unielewe sana hapa na unisikize sana leo. Naweza kuwa nitakunenea leo, pengine hautanenewa ujumbe huu mara tena. Mungu huwa ananenea watu ambao hawajui na wanataka kujua. Walevi, kahaba. Yesu alikuja kwa ajili ya watu hao. Yesu hakuja kwa ajili yenu. Nyinyi ambao mnajua ukweli. Tega masikio hapa. Maandiko yanasema Yesu alikuja kwa sababu ya wale wasiomjua ili wakaweze kumjua. Sasa hao watu Mungu huwanenea. Kuna mtu mwingine Mungu huwa ananenea. Mtu anayejua. Na Mungu hatakaji kunenea mjuaji. Sijui kama ninaongea na mtu. Mjuaji, hata Bwana akimwambia hivi, yeye kuna kile anajua. Ile roho ni kama ya Farao. Hata Bwana aseme wacha dhambi, wacha vita, hawezi akawacha kwa sababu yeye ni mjuaji. Geukia mwenzako mwambie usiwe mjuaji wewe. Bwana anataka kuhudumia watu wasiojua, watu ambao wanataka kumjua. Niliambia watu ya kwamba hili neno linakuwa lipya kila siku. Ukisoma history zote, ile history itakuchokesha. Ukisoma vitabu huwa inaboo, lakini hili neno hakuna wakati litakuja kuboo. Ndio uelewe kile nasema. Neno la Mungu naweza nikalihubiri hapa likubariki wewe. Mtumishi mwingine aje alihubiri the same word, nami linibariki. Manake ufunuo ni tofauti. Mtu aseme hivi, manake neno la Mungu ndiyo mjengo katika Mkristo. Na ni vyema kuelewa ya kwamba Roho wa Mungu anaposhuka ndani ya mtu mambo inabadilika. Tunapata kuona Bartimayo mahali aliyokuwa anaishi. Mtu aliishi kisimani. Tega masikio hapa. Yesu alikutana na mjuaji mmoja. Huyu mjuaji mmoja, maandiko inasema ya kwamba aliishi katika kisima miaka 38, asubuhi na jioni. Miaka 10 imeisha, miaka 20 imeisha, miaka 30 imeisha, miaka 38. Maandiko inasema Yesu akaja, na katika kisima kile, maandiko inasema ya kwamba kila mtu aliyokuwa anaingia kwa kisima kile alikuwa anaponywa ukoma wake. Tega masikio hapa. Lakini huyu aliishi kisimani. Anaambia Yesu, kila ninapoenda kujichovya kwa kisima, kuna mtu huja mbele yangu na kunizuilia. Yesu akamwambia, sitaki na sitaki hiyo na sarakazi, sitaki hiyo ujuaji. Chukua virago yako na uelekee. Bwana hakuwa anaponya, na maandiko inasema watu walikuwa wanaingia kwa kisima kile, wanapokea uponyaji, wanamuacha hapo. Maana alikuwa mjuaji. Haleluya. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme amen. Alikuwa mjuaji, lakini Yesu anamwambia wewe chukua virago vyako na uelekee. Maana Yesu huwa hataki visababu. Sijui kama ninaongea na mtu. Kwa nini? Yaani unapeana excuse. Yesu hapendi excuse. Bwana hataki excuse. Manake Mungu hafanyaji kitu kama mwanadamu. Bwana huwa habahatishi na Mungu huwa hasemi pole. Manake anatendanga kulingana na mausia na mapenzi yake. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Mtumishi wa Bwana, kandamane nami katika kitabu cha Danieli 3 mstari wake ni wa 8, na Bwana akubariki unapolisoma hili neno. Welcome.
Asante. Wakati huo baadhi ya Wakaldayo wakajitokeza na kuwashtaki Wayahudi. Walimwambia Mfalme Nebukadneza, uishi e mfalme. Wewe e mfalme ulitoa amri kuwa kila mtu anaposikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na kila aina ya muziki ainame chini na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
Ehe.
11.
Ehe.
Na kwamba mtu yoyote asiyeinamia chini na kuiabudu sanamu hiyo atupwe ndani ya tanuri.
Ehe. Ndio.
Ya moto mkali.
Mm-hmm.
Sasa kuna Wayahudi fulani ulioteua kushughulikia mambo ya utawala wa mkoa wa Babuloni, yani Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ehe. Ehe. Ndio. Mm-hmm.
Watu hawa, e mfalme, hawakutii amri yako, wanakataa kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndio. Yes. Yes.
13.
Ndio.
Hapo mfalme Nebukadneza, huku akiwaka hasira, akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake.
Yes. Mm-hmm. Yes. Ehe. Ehe.
Nao wakaletwa mbele za mfalme.
Ndio.
Mfalme Nebukadneza akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Mm. Ehe. Ehe. Ehe.
15.
Ndio.
Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinamia chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza?
Mm. Ndio. Aha. Mm. Yes.
Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuri ya moto mkali.
Yes. Ndio Bwana.
Je, ni Mungu gani anayeweza kuokoa mikononi mwangu?
Yes.
16.
Ndio.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, e Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo.
Yes. Ndio. Mm. Yes.
Ikiwa ndivyo, Mungu wewe tu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, ewe mfalme.
Yes. Ehe. Yes.
Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutainamikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Yes. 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 Yes.
Amen.
Endelea.
19. Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ehe. Ehe. Mm. Ndio.
Akaamuru mwako wa moto na tanuri uongezwe mara saba kuliko kawaida yake.
Ehe.
Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wafunge Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto mkali.
Ndio. Ndio. Yes.
21.
Ndio.
Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuri ya moto mkali.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliopeleka Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ehe. Yes. Yes. Ehe. Ehe.
Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika ile tanuri ya moto mkali.
Mm. Yes. Ehe.
Basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa motoni?
Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Nao wakajibu mfalme, naam mfalme, ndivyo.
Mm. Ehe.
Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea humo motoni bila kufungwa wala hawadhuriki, na mtu wanne anaonekana kama mwana wa Mungu?
Mm. Ehe. Mm. Ehe. Mm-hmm. Yes.
26.
Yes.
Basi mfalme Nebukadneza akakaribia milango ya tanuri ya moto mkali, akaita Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu, tokeni nje hapa.
Yes. Ehe. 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 Ehe.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni.
Ehe. Ehe.
Maliwali wasimamizi wakuu wa mkoa wa mashauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaguza hata watatu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nywele zao hazikuungua, mavazi yao haikuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto.
Ehe. Kabisa. Ehe.
Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alimtuma malaika wake na kuwaongoza watumishi wake ambao wametegemea.
Kasema nini? Ehe. Ehe. Ehe.
Wao walikaa kutii amri yangu, walikataa kutii amri yangu kifalme, wakaitoa mhanga miili yao baada ya kuabudu Mungu mwingine ila Mungu wao peke yao.
Ehe. Yes. Ehe. Yes.
Kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego watang'olewa viungo vyao kimoja moja na nyumba zao zitabomolewa.
Mm. Ehe. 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 Sema amen.
Amen.
Mimi ninafurahia hapa sana. Sikiza hii. Watakaye sema kinyume cha Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa huyu anayeongea anaitwa Nebukadneza. Anasema wale watakayeinuka kinyume cha hawa ambao moto umewakataa, maandiko inasema watang'olewa viungo vyao.
Yes.
Hebu patia Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Amen.
Mahali tumesoma maandiko inazungumzia kuhusu Shadraka, Meshaki na Abednego. Na maandiko inasema ya kwamba mfalme Nebukadneza akatoa amri katika nchi na katika zama zile. Akaamuliza na akasema hivi, unajua kuna power wakati mfalme anapoongea. Akasema ya kwamba kila mmoja katika nchi hii, kila kabila katika na mji huu lazima ataabudu Mungu wangu. Mungu alikuwa ametengenezwa ama sanamu. Sanamu ikawa imetengenezwa. Na maandiko inasema ya kwamba Wayahudi na watu wengine, unajua Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na ukoo zao, manake hawakutoka mbinguni. Hata wazazi wao mimi ninaona waliabudu miungu migeni. Mtu aseme amen. Hata watu wao ninaona ya kwamba ilifika mahali Pastor John pakawa mpaka na separation, kwa sababu hawa vijana watatu wamejitenga na wakasema tunajua Mungu aishie milele. Leo nataka niongee habari ya imani. Kunawezekana kuwa unapitia habari ngumu, hata kama uko na maadui, kwa sababu haujaelewa. Bwana huwa haongei habari ya maadui. Bwana anataka ajue uhusiano wako na yeye. Tega masikio hapa. Mfalme akatoa amri na akasema hivi ninavyosema, kila mtu ambao hataabudu Mungu huyu ambao nimetengeneza hii sanamu, huyo mtu akamatwe na awekwe motoni. Hiyo ilikuwa ni amri ya mfalme. Basi maandiko inasema watu wote katika mji ule, maandiko inasema ya kwamba walishikana na wakaabudu Mungu ule ambao waliambiwa wakaweze kumwabudu. Mtu aseme amen. Ninajua ya kwamba ninaongea na roho ya mtu ambao aliye mahali hapa. Ni maandiko inasema ya kwamba waliposikana na wakaanza kumwabudu, mfalme akapelekewa habari. Akaambiwa, sikiza mfalme, watu wote wametii amri yako, lakini kuna watu watatu Wayahudi, Shadraka, Meshaki na Abednego, na wamekataa kabisa, wamekataa katakata, wamesema kunaye wanayejua, wamesema kunaye wanayeabudu, na wamekataa kuabudu Mungu wako. Basi maandiko inasema mfalme akasema Shadraka, Meshaki na Abednego waletwe mbele ya mfalme. Wakaletwa mbele ya mfalme Nebukadneza. Najua Nebukadneza alikuwa mkatili, mnakumbuka yeye ndiye aliyokulishwa nyasi na Mungu. Mtu aseme amen, kwa ajili ya ukatili wake. Maandiko yasema namna hivi, wakati walipoletwa akawaambia, kwa nini hamuwezi mkainamia miungu yangu? Kwa nini nyinyi hamuwezi mkafanya kama wale wengine jinsi wanavyofanya? Maandiko inasema namna hivi, wakamwambia mfalme, sikiza. Hata kabla hawajaongea na mfalme, mfalme akawaambia hivi, kama hamutakubali kuabudu hii sanamu, mtatupwa katika ule moto. Kwanza anawadhibitishia moto itaongezwa mara saba, wawekwe kwa moto, na ni kuabudu tu. Amen. Watu wote, amen, imagine nchi yote wameabudu miungu migeni, lakini vijana watatu wamekataa. Wakasema kama ni kufungwa wacha tufungwe, kama ni kuuliwa wacha tuuliwe, lakini hii sanamu hatutaiabudu. Naongea habari imani. Ni watu ambao walio na msimamo, ni watu ambao waliokuwa na msimamo mbele za Bwana. Maandiko inasema ya kwamba mfalme akawauzia uoga, Hey, geukia mwenzako muulize umeuziwa uoga mara ngapi?
Umeuziwa uoga mara ngapi?
Amen. Kuna watu wanayejua kutisha watu. Shetani kazi yake ni kuuza uoga. Unaambiwa wewe hautafaulu. Watu wanasema wewe ulifanya, wewe yaani watu wanaongea kinyume chako. Na wewe connection yako na Mungu inafika hapo ati kwa sababu watu wameongea. Sema amen. Connection yako na Mungu inafika hapo. Kama ulikuwa unamwabudu unasema hata sitamwabudu tena, kama wananiinukia hata hiyo kazi nimeachana nayo. Hata kanisa sitaenda sana, mimi nimeomba sana na Mungu hasikii maombi yangu. Sikiza nikwambie, Mungu anataka msimamo. Wakamwambia mfalme, sikiza, hatujakataa yale yote umeongea. Maana mpaka anaongea kinyume, anasema nitawatia kwa ule moto, na huyo Mungu mnayesema habari yake hana nguvu hata kidogo za kuwaokoa. Imagine, huu ni mfalme anaongea, anamwambia huyo Mungu ambao mnatumainia, huyo Mungu ambao mnamuomba hana uwezo na hatakuwa na uwezo wa kuwatoa katika tanuru hiyo la moto. Wakamjibu wakamwambia mfalme, tunakupenda na tunaheshimu ufalme wako, lakini sikiza. Amen. Wakamwambia Mungu ambao tunayemwamini, sikia hii na uandike ndani ya roho yako. Akamwambia Mungu ambao tunayemwamini, hata mkituweka kwa moto atakuja kututoa katika huo moto. Sema amen. Hii ilikuwa argument ya Shadraka, Meshaki na Abednego na Nebukadneza. Wakamwambia sikiza, Mungu wetu tunayemwamini atakuja kututoa kwa ule moto. Wakaongezea kitu moja, wakamwambia ya kwamba na ya pili ni hii. Semeni amen. Hata kama hatakuja ama hatakuja kutuokoa kwa ule moto, mfalme, miungu yako hatuwezi kuinamia. Hebu patia Bwana sadaka mzuri ya makofi.
Yes.
Yaani hawa watu walikuwa na imani kiwango, hata wasipookoka hawatakaa na Mungu wao. Hata kama Bwana hatawatoa kwa ule moto, watakufa wakiwa na Bwana. Heri nikufe nikiwa ndani ya Bwana. Leo watu wanageuza imani zao kwa ajili ya utajiri. Hey, unaambiwa ya kwamba ukipeana mtoto utakuwa mtajiri. Amen. Watu wanabadilishana vitu hapa duniani kwa vitu ambavyo ni za kuisha. Shadraka mpaka hawaombi kupiganiwa, lakini wamesimamia imani na msingi ulio ndani yao. Kile kinafanya Mungu akubariki, wacha nikwambie, sio kuomba sana, ni msimamo wako. Semeni amen. Maandiko inasema ya kwamba mfalme akasema hivi, sasa ametoa amri nyingine, moto uongezwe mara saba. Hey, ili waone waseme mfalme nitweciria ũndũ ũngĩ, tumegeuza nia. Sikiza hii, moto ukaongezwa, kama ilikuwa kama jehanamu ikawa kama jehanamu mara saba, ili waone moto wageuze imani zao. Moto ilipowakishwa akasema wafungwe, wakapeana mikono. Amen.
Amen.
Akasema miguu wafungwe, wakafungwa hata miguu. Na maandiko inasema akachukua maaskari ama vijana, akasema ya kwamba na wale vijana watatu watupwe katika tanuru la moto. Hey, tanuru la moto ilikuwa imewaka, ilikuwa inachoma chuma inakuwa makaa.
Yes.
Je, nyama ikichomeka itakuwa nini?
Maandiko inasema 19, hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego.
Hakuna. Ehe. Ehe. Ehe.
Akaamuru mwako wa moto wa tanuri uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake.
Sema amen. Nebukadneza amejawa na ghadhabu kwa vile amejibiwa ati ya kwamba hata kama Bwana hatakuja kuwaokoa hawatainamia miungu. Mfalme alikasirika, akatoa authority, akatoa amri, akasema basi moto uongezwe. Ehe.
Ndiyo maandiko inasema akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake,
Ehe. Sikia hii. Fikia, sikiza, wacha fikia hapo. Katika jeshi yake alichagua wale bomsa, wale waliokuwa na nguvu, wale waliokuwa na visoka mizuri, wale waliokuwa na misuli mizuri. Ehe. Akafanya namna gani?
akaamuru wafunge Shadraki, Meshaki na Abednego
Sikia hii, akaamurisha wafunge Shadraka, Meshaki na Abednego.
na kuwatupa katika ile tanuri ya moto mkali.
Ehe. Na kuwatupa katika tanuru la moto. Endelea.
Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao,
Ehe. Sema amen. Unajua mtu akichomwa na nguo anachomekaga haraka sana. Ukichomwa na nguo hii inakuwa ni kama makaratasi. Semeni amen. Maandiko inasema walikuwa na makoti yao, walikuwa na kanzu zao, zile ambao walikuwa wanaomba nazo, zote wanawekwa kwa moto wakiwa nazo. Ehe.
kofia na mavazi yao mengine,
Hata kofia, hata manguo. Ya Kiswahili inasema, hii yangu inasemaga mzuri, lakini tumuthomere ĩno yakwa, ĩno yakwa yugaga atĩrĩrĩ, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi mengine. Amen. Hayo mengine si mnayajua, haitambuliki, lakini ni hayo mengine.
ndio
Semeni amen. Wakawekwa wakiwa na mavazi. Ehe.
wakatupwa katika ya ile tanuri ya moto mkali.
Wakatupwa katika lile tanuru la moto. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali,
Ehe, amri ya mfalme na ghadhabu yake ilikuwa kali. Ehe.
ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali zaidi,
Sikia hapa, moto ulikuwa umewashwa na maandiko inathibitisha ya kwamba ule moto ulikuwa mkali mno. Ehe.
hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ndio uamini moto ulikuwa mkali. Semeni amen. Wao waliweka Shadraka, Meshaki na Abednego, walipowaweka mikono yao ilichomeka. Mimi naona mikono ilichomeka na ikaachwa huko, na walienda bila mikono kupeleka ujumbe, tumewaweka mpaka wanachomeka. Ehe, endelea mtumishi wa Mungu.
Ndipo Shadraki, Meshaki, Abednego wakiwa wamefungwa wakatumbukia katika.
Ehe. Kutumbukia ni ya kwamba wale wanajua kuswim. Kwanza mimi napenda kuswimu sana. Ukiwa kwa maji unaendaga chini. Semeni amen. Mimi ni swimmer, napenda sana. Semeni amen. Ukiruka kwa maji lazima utaingia ndani. Na maandiko inasema wakatumbukia ndani ya ule moto wasionekane. Haleluya. Mfalme ako na maaskari wake, wako na bunduki, wanagojea kutoa maiti, hata sio maiti, wanagojea kuona ash katika ile tanuru la moto. Lakini maandiko inasema ya kwamba moto ukawaka. Hey, maandiko inasema ya kwamba mtatembea juu ya maji, lakini maji haitawagharikisha. Mtatembea juu ya moto, lakini moto hautawachoma.
Yes.
Simpigie Bwana sadaka hata ukiwa nyumbani. Pigia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Sio wote, sio wote. Wacha kucheza na moto. Moto unachoma. Esther, moto unachoma. Sio wote, kuna wale. Kuna wale maandiko inasema watatembea juu ya moto, lakini moto, hey, semeni amen. Geukia huyo umwambie na kuna wale wa.
Kuna wale wao.
Wewe lazima mwambie kuna wale wa.
Kuna wale wao.
Ya, kuna wale ambao hawachomeki. Kuna wale hata moto ukiwaka, kuna wale hata maadui waongee, wao wako na msimamo mzuri. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi jamani. Maandiko inasema ya kwamba walipowekwa kwa ule moto, Nebukadneza akachungulia kwa umbali, anauliza gani, mtu wanne kati ya wale nilioweka watatu ametoka wapi? Sijui kama ninaongea na mtu hapo. Amen. Mfalme alipoangalia kwa umbali akaona sio wale aliweka watatu, kuna mwingine ako na nguo nyeupe ako katikati ya ule moto. Haleluya. Wacha nikwambie huyo wanne alikuwa ni nani? Nani anangojea nimwambie huyo alikuwa ni nani? Mkono juu. Wewe unangojea nikwambie wanne alikuwa ni nani? Semeni amen. Huyo wanne Ni baada ya Mungu ambao wanayemwamini, ni baada ya Mungu ambaye wanayemtumainia, ni baada ya maombi ambayo umeomba. Sikia nikwambie kitu moja. Juzi niliambia watu, nilikuwa naongea na watumishi wa Bwana, na hii mambo na imetendekea wengi mpaka wanafika Besawari. Unaweza ukaenda mlimani ujifunge siku 7, ukitoka mambo upate imeharibika zaidi. Na ulikuwa kuomba siku 14 days, ukifika nyumbani mzee hataki kukuona. Bibi yako anasema ulikuwa vitu vyako, hataki kukuona. Kuharibika kuliko mbeleni. Kwa wale ambao hawajui vile wameitanishwa, kuanzia hapo atasema nikienda maombi mambo yangu inaharibikaga, kuanzia leo sitaenda. Semeni amen. Hapo ndipo shetani huwa anataka mtu afike. Lakini sikia hii, Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Kuna watu ambao wakati unamuinua Mungu sana, kuna watu mambo yao inaenda chini, ili shetani ajaribu kuwauzia uoga, na wengi huwa wanakubali kununua. Unapata kuona mtu alikuwa ana worship na alikuwa worshiper, alikuwa anamwabudu, imani inaenda chini. Namwambia sasa, pastor, mimi hata sisikiangi nyimbo ndani yangu, nasikianga tu oro huo. Shetani anatakaga, shetani mapenzi yake, na ukisikia oro huo jua ya kwamba shetani amekukamata. Ni vyema kuelewa katika anga. Kama ulikuwa muombezi na huamuki usiku kuomba, wacha kusema na umegojelea, shetani amekukamata. Katika ulimwengu wa kiroho anga yako imekamatwa. Hebu inua mkono, sema Mungu nisaidie. Hata ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Semeni amen. Ni vyema kuelewa, ni vyema kujua. Kabla niongee hii ujumbe ili niweze kumaliza, kuna mambo wa Kristo wanapitia, na kuna maandiko inasema ya kwamba wakati umesimama sana, chunga sana, kwa sababu mwanguko wako uko karibu na wewe. Ni vyema kuelewa wakati watu wanakusema sana. Niliambia watu, ukiona mtu mpaka anakuja kuleta maneno ya watu ya masengenyo, usifurahie. Hivyo ndivyo anaongeaga yako kwa wengine, na hivyo amekuletea. Ni vyema kumjua na umtambue na umkemee, kwa sababu mkiachana yako wanaongeaga na mwingine. Ni vyema kujua hivyo, sio kusema hii alikuja akaniambia nikafurahia. Amen, unafurahia na akiondoka kwako, hivyo alivyokuambia maneno ya wenyewe ataenda kusema na yako. Mtu aseme hivi. Maandiko inasema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego, pakaonekana mtu mwingine wa nne. Sasa niko hapo. Bwana akaangalia hawa vijana, hata hawakuwa wazee. Aya, semeni amen. Maandiko inasema hata walikuwa wanyonge kwa mwili. Kuna Biblia huwa zina tafsiri mzuri. Wakionekana ungewadharau, ungeona kama hawa ni kichaa, kama hawa ni wazimu, lakini wamesimama na imani zao. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe sana. Shetani huwa anataka kukuuzia mtu uoga. Siku moja nilimuinua Mungu sana, nikafanya kazi ya Bwana na watu wakabarikiwa. My sister ule mdogo akawa amewojeka, akawa haelewi. Sasa hapa nikaelewa shetani anataka kuniuzia uoga, lakini nami nikasimama nikaambia the devil is a liar, na hauna makao katika hii jamii. Sikuanza kuyumbayumba, ewe Mungu, angalia vile nimeombea watu, sasa wewe Mungu kwa nini unishughulikii? Hiyo imani isakwisha kufa. Mimi sikuuliza Mungu maswali. Nilipiga magoti na nikaambia shetani, wewe unayejaribu ati mimi nianguke, mimi ni more than conqueror katika imani iliyo ndani yangu, na lazima atapokea uponyaji, na kwa uwezo wa Bwana akapokea uponyaji. Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Ni hatari kukubali kuuziwa uoga na shetani. Kuna watu wengine Unapata kuona ya kwamba mama yako anafanya kazi ya uganga, pengine ni mchawi, na hiyo kitu iko. Kuanzia hapo hautamuongelesha. Kuanzia hapo mpaka pasta nakwambia hata usimsalimie, shetani ashindwe. Ni vyema kuelewa ni nani aliye ndani yako. Halo, maandiko inasema mtakula vitu vilivyo na sumu, lakini hiyo sumu itawatia nguvu ndani ya miili yenu. Sio watu wote, ni wale Bwana amechagua. Mtu aseme amen. Maandiko inasema sema amen. Amen. Mtakula kitu kiliyowekwa sumu, hata nyoka zikiwauma hamtakufa. Na nyoka ni hatari. Haya, amen. Nyoka ni hatari, lakini maandiko inasema hata zikiwauma. Mtumishi wa Mungu mmoja aliumwa na nyoka, na katika zama zile mtu akiumwa na nyoka alikuwa anakufa hapo. Alipoumwa na nyoka akafanya hivi, akaendelea na safari. Watu wakasema haka ni kamungu kadogo. Mungu anataka watu wanakaa kama yeye. Mungu anataka watu watakubali wakae kama yeye katika jina la Yesu aliye hai. Hii ujumbe nataka twende pole pole. Sikia. Shadraka, Meshaki na Abednego wakaonekana wakiwa na mtu mwingine wanne.
Ndio.
Bwana alipoangalia hawa vijana hawagoagoi, mtumishi wa Bwana sikia.
Yes.
Sema amen. Alipoona ya kwamba hawajageuza imani zao, alipoona ya kwamba wako kwa moto, hata wakiwa kwa moto wanasema tumeuona mkono wa Bwana. Wao hawaongei habari ya moto, wanazidi kumwabudu Bwana, wanazidi kumuinua Mungu, wanazidi kuongea na Baba, wanazidi kumwabudu Bwana.
Yes.
Akaachilia mtu wa nne, na mtu wa nne alikuwa ni malaika wa Bwana kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Kwa nini unawezwa? Manake hauna malaika anayekuongoza. Malaika hapeani tu hivi, lazima utagharimika my sister. Malaika hashuki tu hivyo, lazima utaonyeshana mwelekeo na msimamo wako. Halo, malaika aliposhuka kwa ule moto, akawa anatembea kwa ule moto, anawazunguka Shadraka, Meshaki na Abednego. Patia Bwana makofi, anawazingira mzuri kwa ule moto, anawazingira mzuri, manake alikuwa na power.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ule moto aliyowekwa ndani, malaika akaja akawasikiwa. Hey!
Yes.
Ya kama ni kama maji, kuna watu wako ndani. Kuna kitu kinaitangwa uovu. Kuna kitu ile na inaitangwa namna gani, spider ama buibui, kuna kitu inatengeneza. Ama mtoto akiwa kwa nyungu ya mtoto, mnajua hiyo wamama, nikiwaambia hivyo pengine hamjui buibui ni nini. Mtoto akiwa katika tumbo mwa mama yake anakuaga amefenziwa mzuri, anakuaga surround, hakuna kibaya chaweza muuza. Sijui kama ninaongea na mtu, maanake mahali alipo ni mahali safe, na uamini mahali safe.
Yes.
Anakaa mahali pale miezi 9. Kai atumia mwihũrĩrei makobi hau. Pastor George ũngĩrwo ũkue mĩeri ĩrĩ nĩ wanoga.
Niko baba.
Semeni amen.
Amen.
Mtikihũrĩre makofi atumia. Nataka mjipigie makofi. Jipigie makofi kama wewe ni mama.
Yes.
Na hata kama unaelekea kuwa mama bado utabarikiwa. Tega masikio hapa. Maandiko inasema ya kwamba malaika wa Bwana akaachiliwa. Kumbe alikuwa ni malaika ili akaweze kuthibitisha hawa watu ni watu wa Mungu.
Maandiko inasema 25, kisha mfalme akauliza, lakini sasa Bwana, ninaona watu wanne wakitembea tembea huko motoni
Akauliza aje? Ninaona watu aina wakitembea kule motoni.
bila kufungwa na wala hawadhuriki, na mtu wa nne anaonekana kana kwamba ni mwana wa Mungu.
Sema masikio hapa. Wale waliweka wao Walikuwa wamefungwa, lakini mfalme anaona watu wasiofungwa na sio watatu. Hey, mahali maadui walikuweka, Bwana anaenda kukutoa hapo katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Wale walioweka walikuwa wamefungwa, pengine walisema wewe hautaendelea. Leo nimekuja kutangaza, lazima utaendelea katika jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Unakuja kufaulu katika jina la Yesu aliye hai. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hii ni yako, sema hivi. Wale waliweka walikuwa wamefungwa. Sasa yeye mwenye kuweka, yeye ndio bado anaona, na wale anaona hawajafungwa. Hey, hata adui yako atakuja kushuhudia miujiza yako katika jina la Yesu. Wacha waishi masiku nyingi, wacha waongezewe miaka ili wakaweze kujionea tukiwa na marejirofa.
Yes. Kabisa.
Wacha waongezewe miaka ili wakaweze kujionea tukiwa na manyumba makubwa, ili wacha waongezewe miaka ili wakajionea tukiwa na kibali.
Hallelujah. Jesus. Yes. Yes.
Wacha waongezewe miaka ili wakatuone tukiwa tumebarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Geukia mtu mwambie hiyo ni yako.
Hiyo ni yako.
Amen. Yaani wale waliwaweka wao ndio wanasema hao wanne wenye hawajafungwa. Amen. Na ule ninayeona mpaka Nebukadneza alisema, nakumbuka mwanzo alisema huyo Mungu wenu hatawaokoa. Sasa anasema huyo ambaye nimeona anakaa kama mwana wa Mungu, hata yeye anagundua wale wanaabudu shetani leo watagundua na leo wataelewa kuna Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu aliye hai.
Ametoka wapi? Yes. Yes. In the name of Jesus.
Ehe.
Basi mfalme Nebukadneza akaukaribia mlango wa tanuri ya moto,
Akaweza kukaribia mahali ule moto ulikuwa unawakia,
akaita Shadraki, Meshaki na Abednego,
akawaita kwa majina yao.
akawaambia, watumishi wa Mungu, wa Mungu mkuu,
Ehe, sikiza hapo, wale watu alikuwa anadharau, sasa akabadilisha jina Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu, na sio Mungu tu kama huyu wangu, watumishi wa Mungu mkuu.
ndio amebadilisha,
Ehe,
tokeni nje hapa.
tokeni nje.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka motoni.
Wakatoka wakiwa hawakunuka hata moshi. Hey, wamewekwa kwa moto, lakini moto haujawagusa.
Yes.
Wacha nikwambie my sister, my brother, ulio mahali ulioko, hata kama walienda kwa wachawi, hata kama walienda kwa Illuminati, hata kama waliendea maroho yao, maroho yao hayatakuweza wewe katika jina la Yesu.
Kabisa. Yes. Ndio. Hatakuweza. Name of Jesus.
Wanaenda kuteketezwa pamoja na maroho yao katika jina la Yesu aliye hai. Ehe.
Maliwali, wasimamizi wakuu wa mikoa na washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakashangaa, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaguza hao watatu, nywele zao hazikuungua.
Ehe. Ehe. Sema amen.
Amen.
Kitu ya kwanza kinachomekana mtu akiwekwa kwa moto ni nywele. Semeni amen. Lakini maandiko inasema ya kwamba nywele zao hazikuungua wala hawakuguzwa na miali ya moto. Sijui kama ninaongea na wewe. Na mimi naomba mwaka huu usiniletee maswali kama hiyo hapa. Siku moja nitakemea mtu. Semeni amen. Ni vyema kuelewa. Semeni amen. Unapata kuona ati mtu ameokoka pastor, na usiku ananyongwa na mapepo na ameokoka. Anagundua Yesu ni nani. Pastor, usiku nikilala mimi mapepo inakuja inanikalia. Na sabi na pengine ndio anatoaga dimi anasema iko laini, iko na iko laini ya baba. Amen. Shadraka, Meshaki na Abednego walisema heri tukufe, lakini hatutainamia miungu ya Baali.
Mstari wake wa 16, Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Ee Nebukadneza, sisi hatuhitaji kujibu kuhusu jambo hilo.
Ehe. Ehe. Ehe.
17 Ikawa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena hatutaokoa mikononi mwako, e mfalme.
Ehe. Ehe. Sio hapo. Sio hapo. Enda huko ulikuwa mahali ulikuwa unasoma habari ya moto.
Asante. Mstari wake ni wa 27.
Ehe.
Maliwali, wasimamizi wakuu na mikoa ya washauri wa mfalme wote wakakusanyika pamoja, wakaona ya kuwa ule moto haukuweza kuwaguza hao watatu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nywele zao hazikuungua, mavazi yao hayakuungua, wala hawakuwa na harufu yoyote ya moto.
Ehe. Ehe. Ehe.
28 Basi mfalme Nebukadneza akasema, na asifiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego.
Ehe. Sikia hapa, asifiwe Mungu ambao uliyesema hatapata uwezo. Asifiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mahali kunifurahisha, heda hapo tumemalizia na usome mistari miwili. Mahali tumemalizia mistari miwili kwa ajili ya masaa yetu.
Maandiko yanasema kuanzia 29, kwa hiyo naamuru kwamba watu wa kabila lolote,
Ehe. Sikia hapa, ninaamuru ya kwamba
watu wa kabila lolote,
watu wa kabila yoyote katika nchi yangu, taifa lolote ama lugha yoyote,
yes, taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego
watakayesema kinyume cha Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
watang'olewa viungo vyao
watang'olewa viungo vyao.
kimoja kimoja, na nyumba zao zitabomolewa.
Hey, hey. Watang'olewa kimoja kimoja.
Yes, na nyumba zao zitabomolewa
Hey, hey. Watang'olewa hata nyumba zao, kichwa itang'olewa, mikono itang'olewa, tumbo itang'olewa, transformer itang'olewa, miguu itabomoka. Ya.
kabisa.
Patia Bwana wetu makofi mazuri.
Yes,
Yaani mtu aking'olewa viungo anakuanga mashimo mashimo.
kabisa.
Tuking'oa George mkono, tung'oe mguu, mahali tumetoa mguu kutabaki kishimo.
Hiyo mtabakisha ingine,
Tukitoa mapua, amen. George unaweza kaa namna gani hapa na kishimo?
itabaki mashimo.
Yaani ametoa amri nyingine akasema wale watakayeongea kinyume cha Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watang'olewa nyumba zao, hata viungo zao zitang'olewa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Ehe.
Kwa maana ya nini?
Kwa maana ya nini?
Kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Fikisha hapo. Hakuna Mungu mwingine, hata Mungu wangu, hata wachawi, hata Illuminati, hata devil worshiper hawana uwezo wa kuokoa.
Yes.
Aliye na uwezo ni Bwana, aliye na uwezo wa kuinua ni Mungu aliye juu, katika jina la Yesu aliye hai.
Kabisa. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Anamalizia kusema hivi, basi mfalme Nebukadneza yeah.
Hey! Sikia hii, semeni ime.
Amen.
Ehe, akasema nini?
Akasema basi mfalme Nebukadneza akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego.
Akasema nini? Ehe. Sasa hapa wakapatiwa promotion na ule alikuwa anapigana na wao, wakapandishwa vyeo.
Yes. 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 Yes.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakafanywa nini?
Yes. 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 Wakapandishwa cheo katika mkoa wa Githurai.
Amen. Mahali ulipo, mahali unaishi, mahali unakaa, unaenda kuinuliwa, unaenda kuachiliwa power katika familia yenu, inaenda kuinuliwa, unaenda kupandishwa vyeo kwa hiyo kazi yako inaenda kuinuliwa, kwa hiyo jamii inaenda kuinuliwa, kwa hii kanisa inaenda kupanuka, kwa biashara yako inaenda kuinuliwa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Hey, sema hivi, wakapandishwa vyeo.
Amen.
Guy, imagine wanasema kuanzia leo katika nchi hii, akaitana mkutano mwingine kama ile alikuwa ameitisha ya kwanza, akasema wilaya zote, makabila zote, sasa watu wakuje.
Baada.
Akawaambia, sikizeni, kuanzia leo, someni, kuanzia leo mutiro wamenye muleta tu hamwiki. Semeni hivi.
Amen.
Akasema kujeni hapa mbele, wote tutumie hawa.
Kama Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yes. Ndio. Ndio.
Kujeni tu hapa mbele na mtabarikiwa. Semeni amen.
Amen.
Akasema kuanzia leo wewe Shadraka sema hey.
Ndio. Yes. Ndio.
Wewe Meshaki sema hey. Wewe Abednego sema hey.
Eh.
Kuanzia leo Mungu ambao ataabudiwa ni Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
Yes. Ndio. Meshaki na yes.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Nimetumwa na Mungu nikutangazia waliopigana na Mungu wako, waliopigana na wewe watakuja kujua ni Mungu mgani unayemwabudu, watakuja kujua ni Mungu mgani unayemuinua katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Shadraka, Meshaki na Abednego, kaeni chini.
Kabisa.
Mungu akawapiganie nanyi pia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kama unanisikiza sema amen iliyo na nguvu.
Yeah. Yes.
Sema amen iko na power.
Amen.
Sema amen iko na nguvu.
Amen.
Sisi hatutishwi na maadui.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Hata ni heri wakuje ndio wafuate Mungu wetu.
Kabisa.
Wakati mwingine adui anakutafuta ili ajue Mungu wako ni nani.
Amen.
Basi ni vyema waongee kinyume chetu ili tukaweze kuongezeka.
Yes. Ndio.
Ni vyema waongee kinyume ili waweze kutufuata, manake watakayefika ndio watakayeelewa ni Mungu mgani wanamwabudu.
Kabisa. Yes. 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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu aliye hai, patia Bwana sadaka ya maana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unanitazama ukiwa nyumbani, unanitazama ukisafiri, wacha nikuambie ya kwamba Bwana ana mpango mwema na anakuwaza mawazo mazuri katika jina la Yesu.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego, imani zao ndio zilizowafanya wakaweza kupiganiwa. Maanake walikaa kama watu wanataka kupiganiwa.
Kupiganiwa.
Ndio. Wakati adui anaongea kinyume, sio kuishiwa na nguvu. Amen.
Amen.
Hata na akisema na unaliga, tembea mzuri na kwanza ongezea chumvi kidogo. Semeni haleluya. Ongezea chumvi kidogo.
Hallelujah. Kabisa.
Semeni amen. Na najua kuna kiwango mtu anabarikiwa na Mungu.
Amen.
Kuna kiwango Mungu anakubariki kama ulikuwa na ukienda na nyafuga.
Yes. Ndio.
Wajua nyafuga ikitembea na huwezi jua na kama mtu anatembea.
Ndio.
Kuna wakati mtu anabarikiwa, unaona na twingine tunakaa hivi juu mpaka ukitembea unatembea namna hivi. Pigia Bwana wetu makofi. Semeni amen.
Amen.
Sema amen. Hata kama hauna ya kutigiza, wewe tigiza tu katika jina la Yesu, ili waelewe kunaye aliye ndani yako.
Kabisa.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Geukia mwenzako umwambie usiogope maadui.
Usiogope maadui jameni.
Amen.
Amen.
Mwambie usiogope moto.
Usiogope moto.
Wacha waongee.
Wacha waongee.
Wacha waende.
Wacha waende.
Wacha wakwende katika jina la Yesu.
Kabisa.
Kwenye wanakwenda kuendea uchawi, basi na wakwende, lakini wakileta vile waliotupangia inapanguka, inakuwa hivyo kwa katika jina la Yesu.
Yes. Twende kabisa. Yes. Yes. Hallelujah.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Sema hivi, Bwana anataka watu walio na msimamo. Bwana anataka watu wanayemhudumu. Ninajua ya kwamba pengine kuna watu walisema hiyo kazi yako itaisha. Sikia hii, kuna sauti mbili. Kuna sauti ya mtu na sauti ya Mungu. Kitu kinafanya amen, ndio amini. Ni vyema kujua ni sauti ya nani unaamini sana. Ikiwa ni ya mwanadamu, kazi yako itaisha. Manake utakubaliana na maadui zako kujitoa nguo. Wanakutoa nguo, nawe unawaambia msiwacha hata mimi niwasaidie kujitoa hii ingine. Wewe umeisha. Mtu aseme hivi, watu wakisema kazi yako haitaendelea kama sio Mungu ameongea, nawe simama useme itakataa kuwa retail, inaenda kuwa wholesale, inaenda kuwa na supermarket, inaenda kuwa
Yes. Ndio.
Yes.
Naenda kuwa mtu mkubwa, naenda kuwa supplier.
Yes. Yes.
Sasa watu wengine wanasema saa hiyo ni kuwa unasukuza, wanakuambia sasa wewe niguo thire magũrũ ta mahiũ rĩ, rĩu wĩra ũyũ wona tũgũgũteithia mere o niĩ ũrona haha ndĩrathiĩ gũtuĩka supplier thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Niguo. Yes. Hey.
Ndĩrathiĩ magũrũ ũguo nĩgetha menye tũcĩra, nĩgetha ndagĩa ngari rĩ ngamenyaga gwa kũgera.
Yes. Yes.
No nginya ũthiĩ ũpeleleze muji, na mtu akipeleleza muji anafaa kutembea mguu, anafaa kutembea mguu.
Niguo. Yes. Kabisa. Yes.
Hawajui ya kwamba unaenda kujua mahali utapeleka vitu, kesho yake unaenda kuwapelekea vitu katika jina la Yesu.
Hey. Hallelujah. Hey.
Unaenda kuwa supplier katika jina la Yesu.
Yes. Hey.
Maandiko inasema wakapandishwa vyeo.
Imesema wakapandishwa cheo.
Mimi napenda hapa, sema amen.
Hebu yes.
Hata baada ya Bwana kualimika mimi, Bwana kumjengea nyumba hii, manake mimi niligharimika, nilibaki bila kitu, nilibaki.
Kabisa.
Watumishi wa Mungu wanajua, na wale walinikaribia tukijenga hii, akina Jule na wengine, akina secretary, watu ambao wanajua vile niliweza na kujinyima kwa ajili ya kazi ya Bwana. Baada ya kumaliza nyumba, hata mimi Bwana alinipandisha vyeo.
Hallelujah.
Mnakumbuka? Na hata Masai najua tukija hapa nilikuwa nakuja na kagari kadogo. Nilikuwa nakuja na kagari kadogo mpaka ninakalia tu pale chini kidogo, ninaingiza mguu naingia haraka. Na hata ukiwa hapa unaweza kaa na kiti kama ilikuwa kama hapa. Kalikuwa kazuri ni KCN. Lakini baada ya kujengea Bwana, sasa ile iko pale nje haina deni ya mtu na ni halia. Hebu tupigie Mungu makofi. Mungu alitumia njia zozote, manake aliona kazi ninayoifanya.
Amen.
Semeni amen. Bwana, hata watumishi wa Bwana ninawaombea siku ya leo wakapandishwe vyeo katika jina la Yesu, ukapandishwe
Yes. In the name of Jesus. Yes.